Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapana. Hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize Konde Boy. So kitu ambacho amekifanya Harmonize bwana ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba juzi tu hapa nimetoka kukuletea mwendelezo wa mafanikio ya album ya High School kama vile tulivyokuwa tumeahidi kwamba baada ya tour ya Marekani ya Harmonize Konde Boy, na pia vile vile tuliahidi kwamba tutakuwa tukifuatilia baada ya kuachia albamu yake, ni release ya albamu yake, kwamba tulisema kwamba tutakuwa tunafuatilia kila mafanikio au accomplishments ambazo zitakuwa zinatokea baada ya kuachiwa kwa albamu hiyo ya The High School Album, na kweli tunafanya hivyo. Na hii leo bwana niko hapa na update mpya kabisa ya mafanikio ambayo inaendelea kuyapata albamu hiyo hapo ya High School Album kutoka kwake Harmonize Konde Boy. Sasa this time around ni kwamba kuna listi kadhaa zimetoka. Kama unakumbuka kwamba album ya Harmonize siku ya kwanza tulivyoachiwa bwana ilifikisha views milioni ndani ya masaa 6 katika mtandao wa Audiomack, ikaingia number 1 on trending album kwa upande wa Apple Music. Sasa leo naendelea kukupa takwimu za mafanikio ya albamu hiyo hiyo ya High School Album kutoka kwake Harmonize Konde Boy, ambapo kwa sasa hivi bwana ni kwamba ndio album ambayo ina trend huko Audiomack, ikiwa ngoma ya Serious Love ikiwa number 1 on trending, alafu ngoma nyingine zinafuata kama vile Don't Be Shy na nyingine inaitwa Ghetto Life. Lakini pia vile vile ukiachana na hiyo ni kwamba kitu kingine ambacho kimetokea bwana ni kwamba kama unadhani utakuwa unakumbuka vizuri kabisa kwamba kama siku ya jana hivi au juzi nilikuletea update kwamba album ya Harmonize bwana inakimbiza katika mtandao wa Boomplay ikiwa imepiga streams milioni 2, yani on the spot ni kwamba album hiyo ya Harmonize High School imepiga streams milioni 2 katika mtandao wa Boomplay, na wenyewe pia wamepost hiyo kupitia ukurasa wao wa official wa management ya Konde Gang. Wamepost kwanza 2 million streams on Boomplay TZ, High School available everywhere. And then ukija sasa kwa upande ule wa mwanzoni kabisa wa Audiomack ambao nilikuelezea kwamba siku ya kwanza tu ile album ilivyokuwa released ni kwamba ilifikisha views ndani ya masaa 6, ilifikisha streams milioni 1 ndani ya masaa 6 tu, yani siku ile ile ilivyoachiwa. Watu wakaanza kucomplain na kudai kwamba hiyo ilikuwa ni sababu ya wimbo wa Teacher ambao tayari ulikuwa una views zaidi ya 500,000, ndio maana imefanya streams zimekwenda boost up like kwa kiasi hicho. Lakini sasa katika mtandao huo huo wa Boomplay sio kwamba labda namba eti zimestack au zinarudi, ni kwamba namba zinazidi kuongezeka. Streams sasa hivi na zenyewe pia zimefika sorry, katika mtandao huo huo wa Audiomack ni kwamba streams zinazidi kuongezeka na zenyewe pia zimefika milioni 2,200,000. Yani ni kwamba milioni 2 streams kupitia mtandao wa Audiomack, na pia vile vile Boomplay napo pia sasa hivi tayari album ya High School ina streams milioni 2. Kwa hiyo katika streaming platform hizo mbili bwana ni kwamba Harmonize anazidi kukimbiza. Kwa hiyo milioni 2 Boomplay, milioni 2 Audiomack, ambapo Audiomack ndio alivunja rekodi kwa kufikisha streams milioni 1 ndani ya masaa 6 tokea albamu hiyo iachiwe. Lakini pia vile vile ni kwamba katika mitandao mingine kama vile Deezer, nadhani unafahamu kuna mtandao hapo unaitwa Deezer Afro, ni kwamba huu ni mtandao mwingine kabisa katika swala zima la streaming platforms. Ukizungumzia Audiomack na nyingine nyingine, basi ujue kabisa kwamba kuna mtandao mwingine huo ambao pia huko bwana Harmonize bwana ana trend, yuko namba 1 ni katika track ambazo ni track mpya, new Afro tracks, ni kwamba Harmonize bwana yuko namba 1, and then namba 2 ni Pologo, huyo ni Zlatan, ni msanii kutoka kule Nigeria, na Holy Father msanii mwingine ambaye anafahamika kwa jina la Mayakun. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa upande wa mtandao huo pia. Lakini ukiachana na hilo, kama kawaida mzee, ni kwamba iTunes kama kawa ni kwamba Harmonize bwana anazidi kukimbiza na Tanzania Music Tops Album, ambapo ni kwamba album ambayo inayokimbiza zaidi kwa upande wa iTunes ni album ya Harmonize ambayo ni High School, and then namba 2 ni album ya Alikiba inayofahamika kwa jina la The Only One King. Lakini ukija kwa upande wa hii issue ya Harmonize kukimbiza Audiomack bwana ime trend zaidi, watu wameifurahia kwa sababu Audiomack ni moja kati ya mitandao au streaming platforms ambazo zinatumika zaidi hapa Tanzania. Kwa hiyo huko ni kwamba bado balaa linazidi kuendelea. Lakini pia vile vile kwa upande wa East Africa Wave, katika upande wa Apple Music, Ni kwamba Harmonize bwana, ngoma yake ya Mood featuring Naira Marley ndio inayokimbiza kwa sasa hivi kwa upande wa Afrika Mashariki, ikiwa still bado album inakimbiza namba 1. Na pia vile vile kuna hii category nyingine ambayo inafahamika kwa jina la New Afro, ambapo huko pia Harmonize anakimbiza na ngoma ya Outside, and then Mood inaongoza katika page katika hii playlist ya Amapiano Freestyle, na pia vile vile katika Afrobeat Hits kwa upande wa Afrika ngoma ambazo zinakimbiza sasa hivi ni Mood ya Harmonize featuring Naira Marley, na pia vile vile katika ngoma ambazo zinakimbiza siku hii ya leo katika mtandao huo huo wa Apple Music bado ni Mood. Kwa hiyo hii Mood ambayo imemshirikisha Naira Marley ni kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zimechana miamba na kwenda yani kwa upande wa Afrika, nikizungumzia Afrika nzima ni kwamba Harmonize bwana, ngoma yake ya Mood ambayo amemshirikisha Mnigeria ambaye anafahamika kwa jina la Naira Marley ni kwamba ime catch attention. Yani watu wengi sana wamekuwa wanaikubali kutokana na vibe ambayo inapatikana mule ndani na vitu vingine kama hivyo. So hiyo ni moja kati ya mafanikio makubwa sana na ni moja kati ya genius idea ambazo amezifanya Harmonize kushirikiana na msanii huyu kutoka Nigeria, kitu ambacho kimefanya ngoma yake iwe kubwa kweli kweli. Sasa kwa upande wa Denmark, sio tu kwamba tunazungumzia upande wa huu wa Afrika, maana albamu hii tunaona imefanya vizuri sana kwa upande huu hapa wa Afrika, lakini pia vile vile huko Denmark, nadhani unafahamu kabisa bwana, Denmark huko bwana kuna album nyingi sana zimeachiwa almost dunia nzima. Kwa sasa kwa upande wa iTunes, moja kati ya streaming platforms ambazo zinalipa vizuri zaidi na zina mashabiki wengi zaidi duniani. Yaani ukizungumzia kwa upande wa Afrika, of course tunatumia sana Boomplay pamoja na Audiomack, lakini ukizungumzia nchi ambazo ziko nje ya Afrika, watu wanatumia sana iTunes. Na kwa upande wa iTunes bwana, ni kwamba huko ndipo ambapo wasanii wanapotengeneza mabilioni ya pesa. Kwa hiyo ukitazama hii issue ni kwamba kwa upande wa iTunes ya Denmark ni kwamba ngoma album ya Harmonize bwana imeshika, iko ndani ya top 10. Lakini sema ningekutajia hapa wasanii, lakini ni kwamba kwa upande huu hapa wa iTunes ya huko Denmark bwana, ni kwamba wasanii hata kama ningekutajia utakuwa huwafahamu. Majina mengi sana ni yanasumbua hata kuyataja, ni majina fulani vya ajabu ajabu, lakini still ni kwamba album ya Harmonize bwana iko namba 9, yani iko kwenye top 10 ya huko Denmark. Yani ni kwamba wa Denmark huko nao pia wanasikiliza ngoma za Harmonize, kitu ambacho kimeshangaza sana, hata mimi mwenyewe pia nimeshangaa kuona hili, lakini habari ndo hiyo, ni kwamba Denmark huko bwana Harmonize album yake inakimbiza, iko namba 9. Yani ndani ya top 10 huko Denmark wanamfahamu vizuri kabisa Harmonize bala lake na albamu yake hii hapa ya High School album ambayo imeachiwa sasa hivi na takriban kama siku 6 hivi tokea itoke, na mafanikio yake yamekuwa ndo kama hivyo nilivyokuelezea. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau, sijui unalizungumziaje hili swala, unazungumziaje mafanikio ya albamu hii hapa ya High School album kutoka kwake Harmonize Konde Boy? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma kila comment na pia vile vile utakuwa tukireplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.